Katika pitepite yangu kwenye mitandao ya kijamii nimepatana na picha ya huyo jamaa hapo. Huyo jamaa ametrendi I think for the last 4 days, siku 4 zilizopita huyo jamaa ametrendi sana. Sasa stori yake inasemekana alikuwa mashavu yake yako flat kabisa, mashavu yako flat. Duru za kuaminika zinasema kuwa alijipaka mafuta ya ama ni lotion ile ambayo inatumika kuongeza mafurumbanya, BBL. Sasa alienda kwa dressing table ya wife wake na akaona tu ni lotion ya kawaida. Sasa aka-apply kwa sura yake. Alivyo apply kwa sura yake, hayo ndio matokeo sasa. Jamaa amefura mashavu, unasema amebugia kaimati hapo. Wonders shall never end yani. Yani kuna stori zingine za kuchekesha. Sasa nimemwangalia huyu jamaa nikawa najiuliza maswali, au kama hauwezi jua kitu ambacho kiko ndani ya nyumba yako. Yani sasa kama huyu wife wake ameleta hizo, anatumia hizo lotion ya kujipaka mafurumbanya ndio yaongezeke. Naona sasa kama wife wake anatumia hiyo lotion ama hayo mafuta ya kuongeza mafurumbanya, inamaanisha alimuoa akiwa huyo wife wake hana mafurumbanya. Maana kitambo atumie hayo mafuta inamaanisha anataka aongeze. Sasa hapa inaonyesha pia huyu jamaa hajui kama wife wake anatumia hizi vitu, sababu kama angekuwa anajua basi asingejipaka hiyo lotion kwa uso wake. Sababu sasa ukimwangalia hii sura yake yani imekuwa hali ya kuwa sasa amegeuka, amekuwa kituko kabisa. Hapa huyu jamaa yatakana kitu ya kwanza ajue wife wake mbona ameongeza ama hiyo shape yake imebadilika all of a sudden. Sababu kama anatumia hiyo lotion inamaanisha huyo wife wake alikuwa ni mwembamba. As a man lazima ajue mbona body shape ya wife yake inageuka all of a sudden. Naona ni ajue, sio ati wife anafanya vitu bila yeye kujua. Mimi na assume huyu jamaa alikuwa hajui kama kuna mafuta ya namna hiyo hapo ndani ya nyumba yake, ndio maana yeye akatumia tu akifikiri ni mafuta ya kawaida, lakini inasemekana ni mafuta ya kuongeza mafurumbanya. Ni wajibu wake awe anajua ndani ya nyumba yake kuna vitu gani na vinatumika kwa minajili gani, sababu hawezi letewa tu vitu ndani ya nyumba bila wewe mwenye nyumba kujua hiki kitu kiko hapa na matumizi yake ni gani. Sababu kama angekuwa anajua matumizi ya haya mafuta, niko na uhakika asingepaka kwa sura yake. Ona sasa venye mashavu yamefura hapo. Nikimwangalia huyu jamaa nasikia kucheka sana.